Inna yawman inda Allahi ka alfi sanatin mimma ta'udun, hakika siku moja kwa Allah tabaraka wa taala, basi nyinyi muhesabu miaka 1000. Sasa miaka 1000 hii ndiyo ambayo wewe utaendelea kuteseka kwa chuma hicho cha adhabu hiyo, kukokwa katika kipindi hicho, alafu wewe unachomwa nacho katika kipindi hicho. Itaendelea mpaka muda gani? Hatta yaqdhi Allahu baina alibadi, mpaka Allah tabaraka wa taala atakapohukumu baina ya viumbe. Hatta yuqdhi Allahu baina alibadi, mpaka Allah atakapohukumu baina viumbe. Fayara sabilahu, kisha bwana ataiona njia yake. Imma ila aljanna, imma njia yake ni kuelekea peponi, wa imma ila nari, au itakuwa ni kuelekea motoni. Subhanallah, hivi ndivyo itakavyokuwa kwa mtu ambaye hakuweza kutoa dhahabu na fedha alimiliki zaka yake, akaibania, hali yake ni hii siku ya Kiyama. Uislamu, hivi tukiambizana maneno kama haya tunatia akilini kwamba hii ni yakini kweli ipo, au just ni story tu tunaambizana? Ha? Wengi tulivyo leo ni kama story tunapeana tu, au sivyo? Lakini athari ni kwamba kweli wewe unayajua haya, na kama unajua haya uko unawajibika. Wewe ni wa Allah, mali ni ya Allah, kwa nini utoe kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini? Sufihat, ile dhahabu na fedha itafanywa kuwa bapa lahu, kwa ajili ya huyo bwana ambaye alikuwa hatoi hiyo fedha na dhahabu hapa duniani. Sasa bapa yenyewe vipi? Safaihu min nari, bapa lenyewe latokana na moto. Ye dhahabu ya moto ndiyo anayechomwa na yeye, na ikishafanywa hivyo inachomwa tena kupata moto zaidi, alafu anachomwa na yeye katika maeneo hayo. Kila pakasema, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, fal ibilu, vipi kuhusu ngamia? Ina maana hii inahusu watu wa dhahabu na fedha tu. Je, mtu ambaye anayengamia vipi na huyu? Qala, akasema Mtume Muhammad sallama, wala sahibu ibilin, wala yule aliyemiliki ngamia, la yuaddi minha haqqaha, hatekelezi wajibu wake wa ngamia hiyo katika haki yake, maana atoe zaka. Wa min haqqiha halbuha yawma wirdiha, na miongoni mwa haki yake ni kukama kwake pale ambapo mnyama huyo anapelekwa kwenda kwenye kunywa. Hadithi hii tunaimalizia katika riwaya nyingine, hapo imeishia hapo tu, na imeeleza katika riwaya nyingine. Illa idha kana yaumul qiyama, sasa itakapokuwa sasa imefika siku ya kiyama kwa ngamia huyo, butiha lahu biqa'i qarqarin au awfara ma kanat, butiha laha, atapigwa nalo hilo ngamia pigo, si kama ilivyo leo unavyomuona ngamia hapa alipo duniani, bali itakuwa zaidi kuliko ilivyokuwa duniani huko akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yafqidu minha fasilan wahida, wala hatokosa kwa mnyama huyo kizazi hata kimoja, ila vyote hivyo vizazi hivyo tatauhu biakhfafiha, vitakuwa kila kimoja kinamkanyaga huyo kwa kwato zake. Wataudhuhu biafwahiha, na kitakuwa kinamtafuna, yani mnyama huyo ngamia anamtafuna bwana ambaye alikuwa hajatoa kwa vinywa vyake, anapigwa anakanyagwa na huku anatafunwa. Ndugu zangu, tunamuona ngamia au punda na mfano wake. Allah amemfanya kuwa kwetu sisi kamtiisha, anatutii mnyama, lakini wakati kitokezea ukamfanyia faulo sana mnyama yeyote awaye, ng'ombe, hata paka tu, ngamia, punda, basi akikasirika naye akaona basi akaamua, Allah anamuondoshea ule utiifu na kugeukia wewe sasa, na humwezi.
Kama unavyoona klipu ambayo inatembea, jamaa alikuwa akimtesa sana punda ule, anamdhalilisha, mwisho punda akageuka bwana. Kageuka, akamkamata mguu, kamvuta vuta, akamkatilia mbali kwa sekunde tu kadhaa. Jamaa piga kelele kweli kweli. Alikuwa juu, punda kamrembea chini, kashika mguu, kaanza kung'ata. Sasa hivi hivi siku ya Kiyama, kama una mnyama huyo ngamia humtolei zaka, basi wewe utakuwa ukikanyagwa kanyagwa na mnyama huyo, na si mnyama huyo, kila ambacho amekizaa mnyama huyo kwa kwato zake, na atakuwa nakutafuna kwa mdomo wake. Kullama marra alayhi ulaha rudda alayhi ukhraha, kila anapopita kwake wa kwanza wake, basi anarejesha ule wa mwisho wake. Yani anakwenda tu, wanakwenda tu, wanakwenda tu, akimalizika anakuja mwingine, unasagwa wewe tu, wewe mwenyewe tu. Fi yaumin, katika siku ambayo miqdaruhu, kiwango chake siku hiyo 50,000 sana, miaka 50,000. Subhanallah, wewe unafanywa hivyo tu, bado hujahukumiwa, unafanywa hivyo tu kwa sababu umeshindwa kutoa zaka. Hata yuqdhi Allah, hata yuqdhi baina al-ibadi, mpaka Allah atahukumu baina ya waja wote. Fayara sabilahu, huyo muhusika wa ngamia ataona njia yake, imma ila aljanna, au aelekee peponi, wa imma ila nari, au aelekee wapi? Motoni. Atakwenda hivyo mpaka afikia hatua hiyo. Qila ya Rasulullah, pakasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, falbakaru alghanam, je, vipi yule alimiliki ng'ombe na mbuzi, naye hana hukumu yoyote, hakutoa zaka, naye vipi hana hukumu yoyote? Qala, akasema wala sahibu bakarin wala sahibi ghanamin, wala aliyemiliki ng'ombe wala mbuzi, la yuaddi minha haqa, hatekelezi haki ya wanyama hao, illa idha kana yaumul qiyama, itakapokuwa siku ya kiyama, butiha lahu biqa qarqarin au faramakanat, hivyo hivyo atakuwa akipigwa akikanyagwa kanyagwa. Mnyama yule anakuwa tofauti na alivyo duniani leo. Unapomwona ng'ombe vile, basi anaongezwa zaidi ile kilo na uzito, unafanywa wewe sasa. Wala yafkudu minha shay'a, na wala hakukosekana chochote katika mnyama huyo ambacho kimepatikana kupitia mnyama ambao ulimiliki wewe. Laysa fiha aqsa'u wala jalha'u wala ghadba, hata mnyama yule ambaye mwenye pembe ambazo zimepindana. Aqsa, mnyama ambaye pembe zake zimepinda. Kuna wanyama pembe zake zimepinda, na kondoo nyama yake pembe pinda, pia huyo anaingia. Wala jalha, wala yule mnyama ambaye hana pembe, nao pia watakuja, hata kama yani wote, habakishi mnyama wote katika wanyama ambao walikuwa nao. Wala ghadba, wala mnyama ambaye pembe zake kwa ndani zimekatika. Wote hao tantahuhu biquruniha, watakuwa wakimsagasaga wakimkanyaga kwa pembe zake. Watatuhu biadlafiha, na pia wakimkanyaga kwa kwato, pembe na miguu, pembe wanampiga nazo na miguu kadhalika. Anapigwa pembe zake, lakini pia wanamkanyaga kwa miguu yake huyo mtu. Kullama marra alayhi ulaha, kila ambapo anapopita yule wa mwanzo, rudat alayhi ukhraha, anarejeshwa yule alikuwa mwisho kabisa. Fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, katika siku ambayo kiwango chake inakuwa ni sawa na miaka 1000. 1000 hiyo ni hesabu ya wapi? Ya akhera, sio hesabu ya hapa. Unafanywa hivyo kwa kipindi hicho wewe mja, hata yukdhia baina alibadi, mpaka Allah tabaraka wa taala atakapohukumu baina ya waja. Fayara sabilahu, muhusika ataitazama, ataiona njia yake, imma ila aljanna, imma aelekee peponi, wa imma ila nari, au aelekee katika moto wa jahannam. Faniyadhu billahi min dhalika. Waislamu, hiyo ndo hali, hiyo ndo hali. Je, kwa hadithi hii tunachukua mafunzo gani? Chochote ambacho kinastahiki kwako wewe kumiliki kisheria na kinatakiwa kitolewe zaka, hukuweza kutoa zaka, si tu ambacho kimetajwa hapa, chochote kile, basi wewe utawajibika kuacha siku ya Kiyama kwa mateso mfano kama huna zaidi ya hivi, kwa kuwa umehifadhi hujaweza kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani leo tukiwa katika daladala, kuna bwana mmoja amepoteza 160,000 kwenye gari fulani. Kwa hivyo alivyorudi kuteremka tu fedha zake hazioni, akakumbuka nilivyoingia kwenye gari ile pesa nilikuwa nazo, ngoja nisubiri gari mpaka atakaporudi niulizie konda na dereva wake, je, hamjaniokotea fedha humu au hajatokea mtu? Walipogeuka na kurudi, majibu yaliotolewa na konda na dereva na baadhi ya watu waliokaa pale, hivyo nani zama za leo au kuta pesa kama ya kurejeshe? Yaani hivyo ndivyo tulivyo Waislamu leo. Hatutoi kwa ajili ya Allah, lakini subhanallah tunabana na kunyang'anya kwa njia yote ile uwe nazo. Hii ni hasara kubwa sana. Yaani Waislamu tumekosa imani, hatumuelewi Mola wetu kiasi gani. Zile fedha za kufikisha wapi? Ukimsaidia mwenzio katika mazingira kama hayo, wewe kuna faida kubwa sana. Akhera haisemeki, hapa duniani pia faida ipo kubwa tu. Tukio halisi limetokea Ufaransa miaka michache nyuma hapo. Kijana mmoja anakwenda skuli, akaokota fedha zimeangushwa na mtu asiyemjua. Fedha hizi kwa dola za Kimarekani zinafika milioni 100. Kaokota mzigo wa fedha huo. Kijana alipoziokota zile fedha haraka sana akarudi nyumbani kwa mzazi wake. Fedha hizi zimetupwa, sijui nani aliyopoteza, sisi tutampata vipi baba? Na yule mzazi naye akasema hapana, tufanye kazi ya ziada kumtafuta muhusika. Wakaenda wao kwenye vyombo vya habari wakatangaza kuna fedha kadhaa zimeokotwa eneo fulani. Muhusika aliyepoteza naye ametoa matangazo, matangazo yakaoana baina ya aliyopotelewa na yule ambaye kaziokota. Baada ya kuchukua taarifa ile na wapi atapata, yule muhusika akafuatilia, na alifuatilia kweli akaenda akakutana na wahusika. Kutana na wahusika, akamwona mzazi, akamwambia aliokota kijana huyu hapo. Yule bwana kwa ile furaha yake, ile pesa hakumpa yote, lakini robo ya fedha ile alitoa akampa huyu kijana. Bwana, asante sana. Katika robo nne, robo zima akafanya nini? Yaani kama ni milioni 100 basi milioni 25 kampa, asante sana. Taarifa ile kwa kuwa ilitangazwa kwenye vyombo vya habari, basi ikamfika mpaka rais wa nchi akapata taarifa hiyo. Rais wa nchi bwana akamwita yule mzazi na mtoto kwamba wewe mzazi mwaminifu, kwa sababu kwa si mwaminifu hii fedha wewe ungeizuia, lakini wewe pia ni mwaminifu mkubwa sana, mwanao mwaminifu. Kwa hivyo mtoto alikuwa anasoma kiwango cha sekondari, hajamaliza vizuri. Rais yule akatangaza, kuanzia sasa mtoto wewe utasoma bure, serikali itakusomesha mpaka utakamaliza utakapoamua kufika. Na mzazi akapewa zawadi kubwa ya makazi tofauti na ile alikuwa anakaa mwanzo. Na mtoto kaidiwa, ukimaliza kusoma ajira utapewa ya unayetaka wewe kwa mujibu wa field yako. Bwana akampa fedha, kazawadiwa makazi na ziara marupurupu ya serikali, lakini anasomeshwa bure mpaka atakapomaliza, na kazi tayari ameshaandaliwa. Mbona faida hiyo? Si duniani tu hapo, sio? Akhera vipi? Akhera ndo zaidi. Sasa vipi sisi Waislamu tuliokubali Mola, kitu kidogo kinakudanganya mpaka unafika pala shekhe, unaondoa utu wako kwa sababu ya kifedha ambacho hicho utakufa utakiacha, unakizuia afu nakufa unakiacha. Umefanya nini? Ni hasara kubwa. Kwa hivyo Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo yanaleta baraka katika maisha yetu sisi na mafanikio makubwa wallahi ni kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wenye wajibu wa zaka watoe, na wajafikia basi sadaka zao wazitoe.
Ufanisi utapatikana. Sababu ya uzito kufanikiwa, wepesi kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Sisi tumekuwa ni wazito kweli kweli kutoa. Kwa hiyo hadithi hii inatuonyesha wazi kwamba adhabu ni kali sana kwa anayezuia zaka wakati ana wajibu wa kutoa zaka na hatoi. Adhabu ni kali sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hatuiwezi kwetu salimu amri kabla ya kufa. Roho yetu bado zipo, basi tusalimu amri kwa Allah tabaraka wa taala ili sisi tukapata haya ambayo hatuyawezi kamwe. Tukiendelea na sehemu yetu ya kitabu, anasema wal ijmai ahli ilmi, na kwa makubaliano ya ahli ilmi, kwa maana ya wanawazuoni, ala anna fi mi'atay dirhamin khamsatu darahim, ya kwamba kila dirham 200 utatoa zaka ya dirham 5. Wa ala anna almadhhaba na wa ala anna aldhahaba, na kwamba dhahabu idha kana 20 mithqala, itakapokuwa dhahabu hii imefikia 20 mithqala, uzito wa 20, ima mithqalan au dinaran. Kwenye Qur'ani imekuja faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran. Mtuka neno mithqala, mithqala ni uzito wa hiyo dhara, basi atakiona. Sasa ndo tunasema katika sheria kuna vitu huwezi kuvihukumu ila utumie kiasi. Ndio maana katika vyanzo vya sheria kuna Qur'ani, kuna Sunna, kuna kiasi na kuna ijmaa, au sivyo? Kwa hiyo hapa katika masuala ya mahesabu kwa sisi leo hatuna umiliki wa dhahabu kutoa zaka, au sivyo? Lakini tuna fedha tunatumia sasa hivi. Sasa tunakwendaje? Ni lazima urudi kutafsiri mahesabu yale kwa mahesabu yako ya leo hapa duniani. Mithqal kwa kipimo chetu sisi wanazuoni wanasema ni kilo 4, kilogramu 4 na point kama 25 hivi. Zifike hizo ndo mithqal. Sasa katika hadithi nyingine sasa 20 dinaran. Dinaran ilikuwa ile dhahabu inakatwa kata vipande vipande, kwa hivyo ikitimia 20 ni vimekwenda kwenye mithqal ya kiwango cha 20. Kwa vile vipande vile vikifikia 20 ndipo unapotakiwa utoe zaka. Sasa hiyo mithqal 20 ya kumi na wewe ni ipi? Twende mbele kidogo. Wa qimatuhu, na kima chake mi'ata dirhamin, kima chake ni dirham 200. Tajibu zakatu fihi, ni wajibu kutoa zaka ndani yake, wajibu kutoa zaka ndani yake. Twende masala thania. Hapo kuna hadithi inachanganya fedha na dhahabu, tutapata kwa uchanganuzi mzuri zaidi kupata mahesabu yetu ya leo tunakwendaje. Anasema almasalatu thania, masala ya pili, miqdaruha, kiwango chake cha kutoa hiyo zaka ya fedha au dhahabu. Anasema miqdaru zakati alwajiba fi dhahabi wal fidda, kiwango cha kutoa zaka ya wajibu kwenye fedha na dhahabu. Jamani, fedha hapa madini ya fedha, sio fedha hii tunatumia sisi eh? Madini ya fedha na dhahabu, rubu'ul ushri, atoe ngapi? Robo ya ushuru, rubu'ul ushru, 2.5 kwenye 10, 2.5 kwenye 10. Ai fi kulli 20 dinaran min adhabi, kila 20 dinari ya dhahabu, nisfu dinari, utoe nisfu dinari, nusu dinari. Wa mazada fabihisabu, kinachozidi ni utakwenda kwa mujibu wa hesabu, utaongeza tu, qalla au kathura, imepungua au imezidi. Wa fi kulli mi'atay dirhamin min alfidda, na kila dirham 200 za fedha, khamsatu darahim, ni dirham 5 za fedha 200. Wa mazada fabihisabuhu, na kinachozidi kwa hesabu yake itakwenda kumjibu hivyo hivyo. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kuhusiana na kauli ya Mtume sallallahu aliposema fi kitabi za sadaqa, kuhusiana na Kitabu cha sadaka hapo akizungumzia masuala ya zaka, sadaka kwa maana zaka, wa fi riqa kwa maana ya fedha, kulli mi'atay dirhamin, kila dirham 200, rubu al-ushri, tutoa rubu al-ushr. Wal hadith walaysa alayka shay'un, yani fi dhahabi, na hautakuwa na jukumu lolote wewe katika, yani katika dhahabu, hata yakuna laka 20 dinaran, mpaka zitimie 20 dinari. Akisema 20 dinaran sawa kusema 20 mithqalan, uzito huo. Fa idha kana laka 20 dinaran, utakapokuwa na dinari 20, wa hala alayhi alhaulu, na zikapitiwa na mwaka, fafiha nisfu mithqal, hapo utatoa nisfu mithqal. Walamma jaa an nabii sallama min annahu, na kwa sababu imekuja kwa Mtume sallama kwamba yeye amesema hivi, kana ya'khudhu min kulli 20 mithqalan nisfu mithqal, alikuwa akichukua kwenye 20 mithqalan anachukua nisfu mithqal. Haya, sasa tunarudi katika hesabu hii 20 dinaran au 20 mithqalan. Tumesema mithqal ni kilo gramu 4 na point, wengine mpaka chukua 5 moja kwa moja, chukua 5 moja kwa moja. Kwa hiyo akisema 20 mithqala au 20 dinaran, ina maana ikiwa mithqal moja inakwenda kwa kiwango cha kilogramu 4 na pointi kadhaa, kwa hiyo zikiwa 20 inakuwaje? Zikiwa 20 maanake unakwenda kwenye kilogramu 85 kwa mahesabu ya leo. 4 4 4 mara 4 mara 2 ngapi? 8, na 0 ile 20 na ile point point ile ndio umeweka 85. Kwa hiyo gramu 85 za dhahabu wewe leo asilia hii kiasi, kwa sababu mali asilia ni dhahabu. Kwa hiyo gramu 85 za dhahabu nchini kwako hapa ulipo, kwa fedha yako ya Tanzania zinauzwa kwa kiasi gani? Kiasi hicho cha fedha ndicho ambacho wewe ukiwa nacho hicho kikapitiwa na mwaka, ndio kinapaswa kutolewa zaka. Nitoeje? Kwenye kila shilingi 100 unatoa 2 na nusu. Kwa hiyo ukipiga hesabu kwa fedha zako hizo ulizokuwa nazo, mfano sasa hivi tuliulizia hivi karibuni gramu 85 za dhahabu zilikuwa zinakwenda kwenye milioni, maana na mahesabu haraka haraka hapa sasa hivi, milioni kama 10, yani iliwahi kuwa milioni 8 ikaja milioni 9, 11, ina kwa maana mtu atakayemiliki fedha milioni 10 na kidogo hizo, si ngapi, sina kukaa vizuri, lakini mahesabu yapo, lazima turudi kwa Sonara leo tumuulize gramu 85 hizi sisi tuta kwa fedha hizo kiasi gani? Fedha ile sasa ikipitiwa na mwaka ndipo itolee zaka. Sisi hatumiliki madini, lakini tunamiliki fedha yetu ya kawaida. Kwa hiyo tunaitoa chenji kwenda kule, alafu tunaangalia pesa yetu tulikuwa nayo imepitiwa na mwaka, basi itolee zaka. Kadiri ikiwa nyingi na fedha inafanya nini? Inaongezeka. Na kwa kweli ukiangalia fedha hiyo ya milioni 11 au 13 au 15, kama imefika kiwango hicho ikapitwa na mwaka, fedha yake inakuwa ni kiasi gani? Si jamani, shilingi ngapi mali zinafika? Zinafika laki tatu. Wewe kwa mamilioni yote hayo kwa 300,000 kwa mwaka zinakuwa tabu. Pesa zitoki hizo. Watu wanazificha wazitoe. Kitu ambacho ni simple kabisa, lakini hatutoi. Kwa hivyo hatutaki Uislamu, hatutaki, hatufahamu au inakuwaje? Hii ndo hali yetu sisi katika zama zetu za leo. Ndugu zangu, kumradhi sana, kuna swala ambalo limeulizwa. Swala hili nalihisi kwamba kama nitachukua muda ule wa nyongeza maswala nitashindwa kufafanua na muda utakuwa mkubwa. Kwa hiyo nilipendelea sana kipengele hichi tukiwekea hapa tuna kwenye swala muhimu sana limeulizwa, na ni vyema tukajibu kwa upambanuzi likafahamika, kwa sababu lina utata kwa watu. Sijui mnaniruhusu niingie kwenye swala hili eh? Tuingie. Kuna mmoja wetu aliuliza, tutakuja kuendelea vizuri inshallah katika maidani ya zaka, muhimu sana. Aliuliza kuhusiana na Swala zetu tunazoswali, tunaswali mara nyingi tunakata sala kutoka na nguzo zilizokuwa ndani ya misikiti kama hivi. Nini hukumu yake? Nasikia hivi, nasikia vile, na hadithi zipo, lakini sifahamu. Kwa kweli nimeona ni muhimu kulieleza kitaalamu zaidi lifahamike swala hili. Kabla sijaingia kulijibu swala hili moja kwa moja, leo tunakuta majawabu ambayo yanaulizwa kwa mashehe mbalimbali, watu wanajibu, maustadhi. Wakati mwingine mtu anajibu kwa msimamo ambao yeye anao moja kwa moja, na mwingine pengine hana utaalamu wa kina au hajafuatilia kwa muda ule, atalisukuma hivyo hivyo ambavyo anavyoona anavyosikia. Sasa majibu kama haya huwafanya wale waumini wawe na utata mkubwa sana, hawajui wapi wa kamati, na mwisho siku wanavutana sana. Watu wanazuoni wanasema man lam ya'lam ikhtilafa alulama falaysa bialimin, yule asiyejua ikhtilafu ya wanazuoni si mwana wa chuoni. Kwa itakulazimu urudi katika sheria utazame swala hili kisheria likoje na vipi mtazame wa wanazuoni kwenye jambo hili. Waislamu, naomba nirejee kama ifuatavyo. Kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ziko nyingi, lakini nachukua hadithi hii ambayo amesimulia Abdullah ibn Umar ndani ya nani Sahih Nasai na Albani, hadithi hii ameisahisha katika kitabu chake. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, man wasala saffan, yeyote atakayeunganisha safu, wasalahu Allahu, Allah atafanya nini? Atamuunganisha. Waman qata'a saffan, na atakayekata safu, qata'ahu Allahu, na Allah atafanya nini? Atamkata. Kukuunganisha manake utaunganisha, utapata radhi zake Allah. Ukipata radhi manake utapata thawabu, ukipata thawabu manake utapata nini? Pepo. Na kukukata manake utakosa radhi za Allah, utakosa malipo kwa ibada yako na utakosa pepo ya Allah subhanahu. Hadha wal maana alhadithi, kwa namna wanavyosherehesha wanawazuoni. Na ziko nyingine hadithi nyingi zinazoonyesha rusu sufufakum, zigandamanisheni safu zenu ziungane, na mfano kama huo. Sasa je, kwa hadithi kama hii na mfano wake, mbona leo tunakuta kwamba kuna fatwa ziko kinyume na hivi? Zinatoka wapi au kwa misingi gani? Muislamu, tega sikio vizuri unisikiza unielewe katika maeneo haya. Kuna hadithi ambayo iko ndani ya Tayalisi na Ibn Khuzaima inazungumza hayafuatayo. Sahaba Dharra ibn Ilyas Al-Muzni anasema kunna, tulikuwa sisi, nanha an nusallia baina siwari ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sisi tulikuwa tunakataa kusali baina ya nguzo wakati wa zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanatrudu anha tarda, na tunakataa kweli kweli katika jambo hilo. Hadithi nyingine ya ndani ya Tirmidhi, Abu Daudi, Nasai, Humaid ibn Mahmud anaripoti ya kwamba sallaina khalfa amiri min al-umara, tulisali siku moja nyuma ya kiongozi miongoni mwa viongozi. Fadtarra nnas, watu wakadhihika sana katika hilo. Dhikika, yani ikawa dhiki, ya maana kwa watu wengi na eneo dogo. Fasallaina baina sariyataini, tukasali baina ya nguzo mbili, kwa maana tukaikata ile sala, yani tukakaa kwenye nguzo, yani nguzo hii na nguzo hii, watu huku na nguzo huku, nguzo ushanifahamu. Falamma sallaina, tumaliza kuswali, qala Anas bin Malik, akasema Anas bin Malik, kunna radhiallahu ta'ala anhu, kunna nattaqi hadha ala ahadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sisi tulikuwa kwa hakika jambo hili tukilikimbia sana wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tulikimbia sana zama za Mtume, zama hatukuwa tukifanya hivi, tunakwepa sana mazingira kama haya.
Nadhani tunashuhudia baadhi ya misikiti na kiwemo huu na misikiti mingineyo, safu zinavyokuwa kutokana na hivyo zilivyotandikwa mazulia, inafika pale inabidi safu ishindwe kuungana na huku na huku, na kwa nguzo ishafanya ishawakata. Na kwa msikiti huu sasa hivi kutokana na hivyo kama zulia, basi wakati mwingine ikiwa tutakwenda kwa kukimbia nguzo, basi tunaweza tukakosa safu hizo ngapi? Mbili, kwa sababu ya yoka, labda otherwise labda tukae huko asikae hapo, akae ya juu hiyo, wakajua utakosa safu moja kama tutakimbia nguzo. Maana ukikaa hapa hapo hapo utachupa utakwenda kaa kule. Kwa hiyo maana sasa turudi katika hadithi zetu. Baada ya maneno hayo sasa narudi kwenye hukumu yake. Sitoi hukumu mimi, sistahiki hata kidogo, sina uwezo huo, sina daraja hiyo. Kaulizo Sheikh Aima miongoni mwa maimamu katika zama za sasa, shafariki Allah mrehemu Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, alisema ma hukumu salati baina siwari, nini hukumu ya sala baina ya nguzo? Sali nguzo imekata, tunakwenda nini hukumu yake? Sasa ukichukua hukumu hii aliyotoa, kama hujui ametoa wapi, utazidi kuwachanganya watu, lakini ukijua wapi katoa inakuwa rahisi kuelewa. Sheikh akasema hivi, aljawab as-salatu baina siwari, kusali baina ya nguzo, jaizatun inda dhaiqi, inajuzu wakati wa dhiki. Ikiwa kuna mazingira ya dhiki ya eneo na watu, basi tukae kwenye nguzo tukate, ikiwa kuna mazingira hayo, wasinyime watu ile fursa, ikiwa mazingira kama hayo. Naye akapata wapi? Kaichukua hadithi ya Mtume hizo na zinginezo, lakini pia ameona viumbe watukufu wa daraja walioishi wakati msema na wameweza kusalia kwa mazingira hayo. Kwa hiyo akajenga hoja kwa hilo, kwenye dhiki itakuwa haina tatizo, lakini ikiwa kuna dhiki turudi. Akaendelea kusema ama fi hali saa, katika hali ya upana, kuna upana wa kutosha kabisa, fala yusalla baina siwari, pasiswaliwe kabisa baina ya nguzo, liannaha taqta'u sufuf, kwani hiyo inakata safu. Kitabu chake hichi Fatawa Arkani al-Islam cha Shekhe, na ukurasa ambao umerejea ni ukurasa wa 310. Kwa hivyo baada ya maelezo haya, natumai muuliza swala na wale wote wasikilizaji watakuwa wamenifahamu. Yule ambaye anasema jaiz inajuzu, ina maana ameangalia athari za hawa wema wameonekana kuswali pasina na baina ya nguzo na swala wamekutana nayo kama kawaida. Kwa hiyo yeye akachukua moja kwa moja, kwa kuwa hawa wamesali basi jaiz haina tatizo moja kwa moja. Lakini Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen fatwa yake anasema naam, jaiz inda dhiq, itajuzu lakini katika mazingira ya dhiki. Kama hakuna dhiki basi itakuwa ni wajibu kutokata safu kwa sababu ya nguzo. Ikiwa kuna wasa basi tufanye hivyo. Kwa nini akasema maneno haya? Karudi katika maneno matukufu ya Mtume sallallahu man wasala saffan wasalahu Allah wa man qata'a saffan qata'ahu Allah. Na Mtume na masabu wamekuwa hawataki kufanya hivyo, walikuwa muda wote wanasali kwa sababu kuna wasa. Kwa hiyo wametumia fasile la kwa sababu ya dhiki, sawa. Sasa ukijaribu kueleza kama mazingira kama haya inasaidia hata yule ambaye amejihusisha, unajua kwa njia gani, na aliyekataza amekataza kwa njia gani. Lakini ukilikata moja kwa moja hivi, basi mtu anaondoka pale anajua kwamba hili bwana inajuzu bwana, kuna no option. Kwa hiyo mwisho wa siku waumini wanafanya nini? Wanavutana, wanagombana. Kuna faida gani? Hakuna faida yote. Lieleze katika mazingira kama haya, ileleke kisheria, basi anayeamua kufanya vile anajua anafanya kwa sababu gani, na anayeacha anajua anaacha kwa sababu gani. Alhasil, inarejea tena, kila msikiti na uongozi. Kwa hivyo mamlaka husika itakaa na kutazama na kufanya maamuzi, lakini mtu asiamue kama yeye atasababisha vurugu, kwa sababu fatwa zipo. Kwa hiyo kamati au uongozi utakaa, ukiona hivyo basi watafanya. La, wameshindwa hawakufanya, wameamua kwenda hivyo hivyo kwa fatwa ambayo wamechukua nyingine, basi wewe usifanye ugomvi. Unaweza sali, wezi utasali sehemu nyingine kwa kukimbia hilo. Tumefahamiana? Kwanza tumeelewana? Naam Sheikh.
Shekhe ameuliza, ameondoka, lakini tutalijibu biidhnillahi tabaraka wa taala. Jamani, kwanza tukubaliane kitu kimoja, tuelewane sote, kuna mambo ni lazima kutekeleza au kuyacha, lakini kuna wakati inakuwa ruhusa, au sivyo? Kula nguruwe halali haramu, inda dharura tubihu almahdhurat, faman itura ghaira baghi wala adin fala ithma alayhi. Kwa hiyo usichukue katika upande mmoja tu, nenda katika pande zote katika mambo yanayohusu sheria dini ya Kiislamu. Kwa maana hiyo niliposema kwamba shekhe amesema mbele ya wakati wa dhiki itajuzu, na kama hakuna dhiki kuna nafasi, basi hakuna haja ya kufanya hivyo. Kauli iko wazi kabisa. Kwa hiyo ikishakuwa mazingira kwamba hana tatizo, basi kuna tatizo, hamna tatizo lote. Na niliposema kwamba turejee kwa uongozi, kwa sababu gani? Uongozi unakuwa unakaa unatathmini kwa kina, wewe unaona tu kwa hadithi yako mara moja, lakini uongozi unaangalia kwa kina ya mazingira yalivyo na hali halisi, halafu unatoa fatwa kwa mujibu wa hali, tufanye hivi. Ndio nilikusudia hivyo. Sikuwa na maana kwamba uongozi unakiuka maneno ya Mtume sama si tufuate hivyo. Nakusudia kwamba mara nyingi uongozi unatathmini hali halisi ya msikiti ulivyo na mazingira yake, kisha baadaye unatoa maamuzi kwa mujibu hizi kauli zilizokuwepo. Hiyo ndio nilikuwa nimekusudia. Sasa swala la shekhe ambalo akauliza kwamba je, watu wanaoswali nje kwa dharura na nguzo ndani, dharura hii kuisali nje na ndani ya msikiti bora wapi? Anayesali nje manake ameshakata safu yuko nje, manake anaunga lakini anakata, au sivyo? Ikiwa safu ya kwanza mpaka anakata. Sasa je, tukifanya sote tukaingia ndani afu tukafanya dharura kwa ndani na nje, bora wapi? Waislamu bora wapi? Bora ndani eh? Kwa ufupi, mimi bado sitoi fatwa ya msikiti huu kwa sababu sihusiki na uongozi wala simo katika ushauri. Mimi nimezungumzia fatwa vile ilivyo kwa maulama, ilibakia hili lieleweke hivi, lakini kipi kifanyike na msikiti huu mimi sina mamlaka hayo. Sio eh? Allah tuongoze katika haki insha Allah taala. Mwalimu, narejea tena, niko umenifahamu maelezo yangu usingeniuliza swali hilo. Niko umenifahamu usingeniuliza. Tukisema dharura kwa maana ya kwamba eneo limekuwa finyu kiasi kwamba kama tukifanya hivyo wengine watakuwa katika maeneo ambayo sio sahihi, na lazima warejee pale pale. Hiyo ndio tunakusudia sisi, ushanifahamu? Sasa rai yako hiyo na muono wako ulikuwa na huo, basi kuna sehemu ya kusema, hem, kazungumze. Tuko pamoja ustaz?
Kama nimefahamika.
Amefahamika vizuri mwalimu. Katika sehemu ambayo mambo mengi sana yameruhusika kufanyika ambayo si sahihi katika maeneo mengine ni Maka, kutokana na mazingira yake ya msikiti vile ulivyo. Kwa hiyo Maka kuna ndani ya msikiti kuna viguzo, tena kuna nguzo, sio kama hii ndogo hii. Sawa eh? Hii nguzo hii ndogo. Kwa population ambayo inayohudhuria pale, kwa hiyo watu wanaoswali pale, wale jaiz kukaa maeneo yale kwa sababu ya kukava watu, na hivyo wanaswali mpaka wanakwenda nje na wanakwenda zaidi hapo. Kwa hiyo kwa sababu dharura watu wanafanya hivyo, na kama kuna nafasi ya kutosha hamna tatizo kufanya vile, kukaa katika mazingira yalikuwa sahihi zaidi. Kwa hiyo ipo hivyo mwalimu, kuna nguzo na watu wanasali kwenye nguzo wakati mwingine kutokana na mazingira hayo, hasa wanapokuwa wengi kipindi cha msimu. Lakini kama ukijua kwamba wanaoenda kule kuswali si wote wanakuwa wakazi wa pale au wanaojua, kuna wengine wanatoka maeneo mbalimbali hawajui, kwa hiyo wanakwenda tu, wanafanya hivyo hivyo kwa mujibu anavyofahamu na anavyoona yeye. Sawa eh? Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.